Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin. Wa tammat bi kalimati rabbika sidqan wa adila la mubaddila bi kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Amma ba'd, wapenzi wafuatiliaji, watazamaji wa Nadua Online TV, leo biiznillah takuja kusumulia, takuja kufundisha kwenu miujiza ama maajabu ambayo yanapatikana ndani ya Suratul Adiyat. Surat Adiyat ni sura ambayo yenye miujiza mikubwa sana ndani yake biiznillah taala. Lakini katika usomaji itasomwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal adiyatu dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha fa'atharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Afala ya'lam idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur. Inna rabbahum bihim yawma idhil lakhabir. Lakini unaposoma kama usomaji wa dua unaweza kusoma tu al-adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha fasalna bihi naqa fasna bihi jam'a innal insana lakanud innal insana rabbihi lakanud mpaka mwisho wa hiyo sura. Na leo katika sura hii tutaenda kujifundisha miujiza yake adhimu sana. Ya kwanza kabisa nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kuiomba kinga kwa Mwenyezi Mungu, jinsi gani unaweza kuitumia hii sura kama ukiwa na njaa ama una kiu, una madeni, una watu unawadai hawakulipi, una mitihani mbalimbali katika maisha, tunamaanisha katika masuala ya riziki, au wewe mwenyewe unadaiwa sana na sana, basi uwezo wake Mwenyezi Mungu kupitia hii sura itaenda kukusaidia sana sana. Sura Adiyati unaweza ukaitumia kama katika masuala ya kinga, yaani wewe una hofu katika safari yako, una hofu katika biashara yako, una hofu katika nyumba yako, una hofu fulani na chakula, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu pata udhu, soma wal adiyati dhabha mara 41. Kama una safari labda leo ama kesho, Mwenyezi Mungu, mimi naenda kufanya biashara au naenda kuhangaika maisha au mimi naenda kufanya mambo yangu mbalimbali, basi kabla hujatoka basi jitahidi uisome wal adiyati mara 41, basi biiznillah kama safari hiyo ya kwenda wiki, mwezi, mwaka, unaweza utaenda salama na ukarudi salama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. So sawa. Lakini vile vile kama upo barabarani, upo sehemu ambao umeshahangaika jinsi gani ya kuweza kupata kiu, kupata maji umekosa, kiu kimekubana, au umehangaika huku na kule uweze kupata chakula, njaa imekushika, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu isome kama utaweza, kama mfano tu ni njaa tu, labda maji unaweza ukatawadha ukaisoma hii wal adiyati vile vile mara 7, ama kama ndo maji kiu, basi isome wal adiyati hivyo hivyo mara 7. Uwezo wake Mwenyezi Mungu unaweza ukatayamam au kwa namna nyingine ambayo vile utaona sahihi kwako au utaweza, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kiu ima njaa kitaweza kuondoka na ukafi, unaweza Mwenyezi Mungu akakusaidishia uwezo gani au namna wewe uweze kupata chakula kokote kule uendapo. Na wal adiyati ni sura ambayo adhimu sana. Naizungumza kama kwa upole, lakini nikizungumza kwa upole ili mradi mtu aweze kufahamu nini ninachokizungumza. Lakini vile vile kwa wewe ni mara kwa kwanza kunana na Nadua Online TV, basi TV hii ni kuhabarisha inatumika au inafundisha masuala mbalimbali ya tiba kutumia khawasi za Qur'ani kama hii unavyosikia, lakini kuna tarasimu mbalimbali, kuna mitishamba pamoja maajabu ya shukeri na elimu zingine biiznillah taala, soma barhatia na mambo kama hayo. Wal Adiyati ni miongoni mwa sura ambazo leo nimepata bahati ya kuweza kuzungumziwa, lakini biiznillah tutazungumza sura zote zote zote.
Naam, tukizungumza katika masuala ya madeni na masuala ya riziki inshallah. Kabla ya hapo kwanza ni watangulizie kwa wale ndugu zangu ambao wenye matatizo mbalimbali katika miili yao, labda wana maradhi ya kisukari, presha, vidonda vya tumbo, una maradhi ya tezi dume, unapata hedhi kwa shida au zinatoka kwa mfululizo, ama una matatizo ya sukari katika mwili, una maradhi ya bawasiri na maradhi mengine ambao labda unaonena kupita kiasi, ngiri, tumbo, au una ume umeingia ndani, nguvu zimeisha kabisa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mpigie Bi Zainabu aweze kwenda kukusaidia, na grupu lake la WhatsApp utatuma neno niunge ili uende kuungwa katika grupu lake kwa 0713 81 85 86. Insha Allah Mwenyezi Mungu amemjalia uwezo wa kufahamu mbali mbali ili aweze kukusaidia huko napokueleza nani ulishe fulani, matunda gani watumie, unaweza ukajisaidia kama mwili wako ni mnene ukaweza kuondoka kabisa katika hiyo adha. Lakini katika masuala ya kusema wewe una madeni, labda watu hawakulipi, basi biiznillah mtawakali Mwenyezi Mungu, isome hii sura ukiwa na ubani wake mzuri, isome hii sura hii mara 41 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Msoma pale vizuri, soma mara 41, ama unaweza ukasoma mara 110. Sawa sawa, au unaweza kusoma mara 110 ama mara 41 kwa Mwenyezi Mungu, bwana mimi na madeni watu hawanilipi, au mimi na madeni kile ningetaka kulipa labda naingiliwa na mitihani hii, naingia na mitihani ile kule. Wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukadiria mitihani, na mimi naomba uniepushe mtihani huu. Basi uwezo wake Mwenyezi Mungu utaenda kuona baraka sana au matokeo yako mazuri zaidi. Lakini kama una matatizo katika masuala ya kuchuma, yani maliziki zako, biashara zinadorora kila siku, unafanya biashara hii inaenda huku, unafanya biashara hii inaharibika huku, au unahitaji jambo fulani, lakini kila unalolifanya halina linaloelekea katika mstari mzuri, basi Mwenyezi Mungu yeye ndio daktari, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo mtabizi mkuu, lakini sisi tunaelekeza vile ambavyo tulivyopokea kwa mtume, kwa wanawachuoni wetu, kwamba ukitaka kufanya jambo fulani fanya hivi, fanya hivi, itaenda kwenda kusaidia zaidi. Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa kukifanya wewe, isome hii surati Wal-Adiyati mara 40, mara 110 saa za asubuhi asubuhi, siku nzuri hizi, somo la Jumapili, mfano Ijumaa, Jumatano, kwa sababu tu Jumanne na Jumamosi, siku za asubuhi asubuhi ile jua linachomoza biiznillah. Kisha wewe isome mara 110 ukiwa na ubani nzuri, uwezo wake Mwenyezi Mungu utaenda kuona pata riziki katika sehemu kutoka sehemu ambao usio itegemea. Mimi ni Maalim Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usitafute kwa 0655 95 55 94 kwa ushauri. Kuna swali, kuna maoni, unahitaji vitabu mbalimbali ama unahitaji nikuunge katika grupu langu la WhatsApp, utachukua hizo namba ambazo unaziona sana katika TV yako na kisha utatuma neno niunge uende kuungwa katika grupu langu la WhatsApp. Hili tumesoma leo nani kutoka Nadua Online TV, lakini tumejifundisha katika masuala yanayopatikana ndani ya surati Adiyat 110. Ina siri kubwa sana katika riziki. Kama wewe kweli una matatizo katika riziki yako, basi Mwenyezi Mungu ataenda kukusaidia. Unatafuta kazi, unatafuta riziki mbalimbali, unatafuta biashara yako iende, unahitaji cheo, unahitaji mambo yako mengine mbalimbali, basi wewe muombe Mwenyezi Mungu, utaona matokeo yake yanakuja tena haraka pasina kutegemea kabisa kabisa. Sawa, kama wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na Nadua Online TV, basi watangazie ndugu zetu mbalimbali na wao waweze kwenda kuwa pamoja katika Nadua Online TV. Bi Zainab kwa 0713818586 ni suluhisho sahihi na ushauri mbalimbali katika masuala ya tiba, na sio mtu unapompigia watu kama hao ili mradi tu upate tiba. Inawezekana wakakupa ushauri ukaweza kukusaidia, kwa sababu wapo watu ambao wana sukari labda ya kupanda, lakini anakula vyakula vyenye uwezo wa kupandisha sukari. Au unakuta mtu mwingine labda yeye ana pressure ya kushuka, bado anakula vyakula vyenyewe ndani yake vina uwezo wa kupandisha, kushusha tena zaidi pressure. Kwa hiyo unakuta anatumia madawa hospitali, akirudi nyumbani anashusha, anatumia dawa za hospitali, akirudi nyumbani anashusha. Unakuta yeye mwaka mzima kila siku ajiona kama ni mtu wa kuugua ugua au kupitia vitu mitihani. Hiyo ni kwa nini? Kwamba yeye mwenyewe anapandisha na yeye mwenyewe Anashusha. Kwa hiyo mimi nakushauri sana mpigie kwa kupata ushauri zaidi. Lakini na wewe kama una maradhi mbalimbali ya kijini na maradhi ambayo ya kurogwa, una maradhi mengine ya mitihani ambayo wewe mwenyewe unaijua, basi nitafute mimi mwenyewe. Kwa wale wenye kusumbuliwa sana mapepo, basi usikose kuangalia masomo yangu mbalimbali na kufundisha jinsi ya kuweza kupambana na hao wadudu. Lakini vile vile unaweza kupata kitabu changu cha Miujiza ya Chiketu na Tiba Mujarabu. Lakini vitabu mbalimbali utaniuliza kwa WhatsApp, inshallah nitaenda kukuelekeza. Asalamu alaykum warahmatullahi.